Mambo ni aje mfuatiliaji wa TOPLEVELTZ. Leo ni time nyingine tunakutana katika channel lako la kijanja kabisa mjini, nayo si nyingine ni TOPLEVELTZ. Bwana, leo tunaye yule Mr. Hadithi Zetu, mtunzi hodari kabisa wa hadithi za kufikirika. Tunaye kupiga vitu vingi na story nyingi zitaenda kutokea maeneo haya hapa. Na isitoshe hayuko peke yake, pia yuko na mwenzie, tutaenda kupata vitu vingi kabisa kabisa kutoka kwao. Mr. Hadithi Zetu, mambo vipi?
Ya, mambo safi kama kaa.
Mwanzo kabisa tungependa kujua wewe, kama tunavyojua ni mwandishi wa hadithi za kufikirika, ila kuna vitu fulani ambavyo vimetokea hapa katikati, tungependa kuvijua. Sasa tumeona mwanadada Wastara kuna vitu akiposti kuhusu wewe, labda tungependa kutambua kipi ambacho kinaendelea katika wewe na Wastara. Kama tunavyojua wewe ni mwandishi nguli kabisa wa hadithi.
Okay, ningependa kuambia Tanzania kwamba simulizi yangu mpya ya Nitekenye Huku Shemela, kama mnavyojua ndio story ambayo ina trend sana Tanzania na ndio story ambayo watu wengi wanaifuatilia Tanzania kwa sasa hivi. Story ni tamu sana, hata mimi mwenyewe naipenda, na Wastara ana mchango wake mule ndani kwa kunipa ideas mbalimbali za kuandika, though kwenye ile cover sijaandika jina lake. Ana idea nyingi sana ameziweka pale, na kwenye page yake pia nakuwa naipost pale, watu wanaifuatilia. Kwa hiyo Nitekenye Huku Shemela is a trending story ambayo sasa hivi inasumbua Tanzania na watu wengi wanaifuatilia, na sio Tanzania tu, nje wabongo ambao wako Marekani. Napata naangalia my DM, I see my DM, I see my DM. People come, people talk.
Na kwa nini uliamua kuita hivi hii filamu Nitekenye Shemela? Hii ilikuwa na maana gani au ulifikiria kitu gani kuita hivi?
Nitekenye Huku Shemela ni kwamba ni story ambayo nilifikiria kwanza, nikaona kwamba sasa hivi dunia imebadilika sana. Dunia imebadilika sana, watu wamejisahau katika swala zima la mahusiano. Watu wanahisi kwamba mahusiano ni kitu tu cha kawaida kwa miaka ya sasa hivi, tofauti na zamani. Mama zetu, wa bibi zetu walikuwa wakipenda wamependa. Sasa hivi kuna matatizo, kuna watu wanasema mambo yanaitwa kibamia, kuna mambo yanaongea mambo kwamba sijui show, sijui ni show ndogo, sijui nini. Kwa hiyo unajikuta katika hali kama hiyo, ukiwa uwezi show hata kaka mdogo wako anza kuchukulia mke na akatembea naye akakufunika. Wewe ukisoma ile story ya Nitekenye Huku Shemela ambayo ni story ambayo ina trend Tanzania nzima, Tanzania nzima, watu wote wanaisoma na wanaifuatilia na wanaipenda. Hakuna story ambayo ina trend kama hiyo sasa hivi. Hadithi zetu ndio kioo sasa hivi cha hadithi Tanzania. Hakuna ambaye anaweza akaifunika sasa hivi, kwa sababu watu wanapenda story kama zile na wanafurahia mambo kama yale. Kwa hiyo that's the whole thing, yeah.
Na okay, labda wewe mwenyewe ulitumia muda gani kuiandika hii story mpaka kukamilika? Maana inaonekana ni story ambayo yani katika uandishi inaonekana kwanza iko vizuri. Kwanza kwa upande wako wewe muda gani ilikutake time gani?
Okay, Nitekenye Huku Shemela ni story ambayo bado haijaisha kwanza. Imefikia episode ya 35, hiyo ni season 1. So season 2 is coming. Na kwenye Nitekenye Huku Shemela kuna mtu anaitwa Lista ambaye ndio huyu hapa. I feel ni mwandishi mzuri sana pia wa story. Hebu ongea naye kwanza.
Bana, inakuwaje sasa?
Vipi?
Poa poa. Labda tungependa kutambua labda wewe katika kazi ya uandishi, jina lako si geni sana kusikika katika mambo ya uandishi. Labda wewe kwa upande wako kazi ya uandishi wewe ulianza ukiwa shuleni au ulianza tu mtaani, ilikuwaje kuwaje sasa?
Kazi ya uandishi wa hadithi haikuwa rahisi kwa sababu kitu kizuri ni kwamba leo niko na mtu ambaye alini-inspire, unajua, wakati naanza kuandika hadithi, ambaye ni Frank David hapa, hadithi zetu mwenyewe. So mimi ni mtoka karibu sana. Kwa hiyo wakati ule yeye anaanza kuandika hadithi, alikuwa ananipa mimi nimsaidie kuuza kupitia kwenye magrupu ya WhatsApp. Kwa hiyo mimi ananipa kazi ya kutafuta watu kupitia Instagram, kupitia Facebook, na post hadithi mpaka anapofika sehemu ya 10 pale au sehemu yoyote ambayo tunahakikisha ipo sehemu nzuri, kwamba hata tukimwambia mtu njoo WhatsApp lipia shilingi 1000 mpaka mwisho wa hadithi hii, mtu anakuwa convinced analipa. Kwa hiyo nimeanza kuandika hadithi kupitia hadithi zetu. Kiukweli nisiwe mwongo wala nisiwe mchoyo wa fadhila, kwa sababu amenisaidia kiasi kikubwa sana. Lakini pia kuandika kwangu hadithi kumenisaidia mambo mengi. Maana kama vijana siku hizi tuna changamoto nyingi. Mnaweza mkaa mmekaa tu mnafikiria mambo ambayo si mazuri. Umeelewa? Kwa hiyo muda ule nikawa nautumia vizuri kuandika hadithi zangu. Pia zinaongezea IQ ya kufikiria, vitu vingi vya kufikiria, kwa sababu huwezi ukaandika kitu kikamconvince mtu atoe shilingi 1000 yake, unajua ni kitu kigumu sana. Mpaka mtu anatoa shilingi 1000 yake anakutumia, anataka story mpaka mwisho, ina maana unamaanisha yani hiyo story imemkuna mpaka Amepata ule moyo wa kutoa hela. Kwa hiyo sio kitu kirahisi, ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo hadithi nimeanza kuandika tukiwa chuo wote. Namshukuru Mungu tumeanza wote kuanzia certificate mpaka tumemaliza bachelor degree mwaka wa 3, miaka 6 tupo wote. Kwa hiyo nimeanza kuandika story tukiwa chuo na mpaka leo hii bado naendelea kuandika story. Sasa hivi na story mpya inakuja so soon.
Inaitwaje?
Inaitwa Namfikisha Kileleni. Ila da
Sasa tunaona waandishi kama kina Eric Shigongo. Ni waandishi ambao ni wakubwa ambao wamejulikana. Wewe kwa upande wako labda unaweza kulitazama vipi swala la uandishi katika jamii? Linakuwa lina faida gani katika jamii?
uandishi unajua sio kitu cha kuzungumzia kiurahisi rahisi, unajua. Maana hata unavyozungumzia wasanii, ile mistari wanayoandika ni uandishi, unajua. Sio kitu kingine apart from uandishi. Ule ni uandishi. Kwa hiyo uandishi ndo unatengeneza. Umeona? Uandishi unatengeneza maneno, uandishi haiwezekani.
Bila uandishi hakuna music inaweza katoka bila uandishi. Let me tell them. Sorry, sorry. Ngoja nishikilie. Okay, niwaambie tu wa Tanzania. Hakuna movie yoyote ambayo inaweza ikatoka bila uandishi. Wanaandika watu script lakini umetumia akili ya mwandishi. Music, they write stories. Hiyo ni story mtu ka type kaandika. Ni uandishi. Vitabu tumesoma shuleni kuanzia primary, chekechea huko hadi machuo ni uandishi. Kwa hiyo uandishi ni sehemu ya maisha. You know that?
Yaani uandishi huwezi kuikimbia kama hesabu.
Uwezi hata kama unaweza ukakwepa uandishi bana, mimi sitaki kusoma, lakini ukakutana na uandishi hata polisi. Kama inabidi wewe uandike tu kwamba mimi bana mimi nakosa hili na naomba loss report. Uandishi upo duniani. Kwa hiyo mimi ni wasiti wa Tanzania. Ingieni kwenye page ya hadithi zetu, so many story, mpate ideas.
Yeah. Tugusie kidogo na kwenye movie ambayo unataka kuitoa sasa hivi. Labda unaweza kutudokezea kwa udogo tu labda kati ya wasanii ambao wamehusika katika hiyo movie.
Kwenye movie yangu atakapo Stara Sajuki. Hao wengine sina haja kuwataja kwanza. Kuna underground pia ambao wako pale, sababu mimi napenda sana kusupport vipaji. Kuna underground ambao watakuwepo pale. Kwa hiyo wasanii wakubwa wapo kama 7 ambao wanajulikana, lakini mimi I don't like that. Mimi sipendi, nataka na kuna watu na vipaji vingi huko Njombe, huko Musoma, Sirari huko. Kuna watu na vipaji sana. Inabidi tuwasupport na hao, tusichukue tu kwamba kwa sababu mtu kashajulikana basi awe huyo huyo. Kuna movie hadi za nje huko watu wanachukua hata watu weusi wanashoot nao kwa sababu they see there is something, there is value. Ninapoandika story naangalia kwamba hii sura ya huyu mdada au huyu mkaka, a natural character inaweza ikafit kwenye story ambayo nimeandika, ndio namchukua. Without that I don't do that, man. I don't do that, trust me.
Noma sana Faza. Labda mtu akitaka kukutafuta katika mitandao ya kijamii, wewe kwa upande wako anaweza kukutafuta kwa jina gani?
Instagram natumia jina la Napenda Hadithi, napenda_hadithi. Alafu Facebook the same, napenda_hadithi. Kwa hiyo wanaweza kanipata hapo, lakini pia kupitia WhatsApp wanaweza wakanicheck nikawapa ladha ndogo ya hadithi zangu. Kwa hiyo kama mtu anasikiliza interview hii, anaangalia interview hii, yuko interested kuona kwamba huyu Listan ana kitu gani anachokiandika, anaweza akapata ladha ya bure. Anitafute kwa nambari 0654080034. Narudia tena 0654080034. Atanipata hapo, atajitambulisha anaitwa nani na amekuja kwangu anataka ladha ya hadithi. Atapata yoyote anahitaji. Nitampa list achague, nitampa moja ya bure.
Sasa brother, yule mchumba yule alikuwa anasumbua sumbua yule pale chuo vipi?
Niwaambie tu wadada wote kwamba kanisumbua sana 6 years. Ushawahi kumtongoza mdada 6 years? Never happens. Natamani muimbie nyimbo.
Kwanza mtoto yule kwanza hujakuja tupa details zake vizuri. Hii inakuwaje? Vipi mpaka sasa hivi bado uko naye?
Niseme tu kweli, Manzi alinikataa na sija give up, sija give up. Na sasa hivi na mpenzi wangu anaitwa Latifa. Yeah, nampenda sana. Yule amesha expire. Trust me yani.
Kwa umetupilia mbali.
Yeah. I don't like ladies ambayo mtu unamfuata all the time afu anakuzingua zingua mwisho siku no reason.
Na kuna kipindi uliwahi kunidokezea kuwa ukimaliza chuo utakuwa na safari ya kwenda London. Kuna movie, kuna kampuni ya ilitaka kufanya, ulitaka kwenda kufanya mambo kidogo kidogo. Ilikuwaje mpaka sasa hivi tunakuona bado uko Tanzania?
Hapana, chuo ndo nimemaliza almost kama wiki 3 au 2 hata 2 zilizopita.
Mbili hizo.
Kwa hiyo ndo na plan hicho kitu, nilikuwa nashughulikia masuala ya passport na London naondoka sababu nina watu wengi. Mimi nimekuambia story zangu, nimeanza kuandika story almost 6 years. 6 years.
Ni hivi, yani unapozungumzia sekta ya hadithi, kuna mtu anaitwa Eric Shigongo. Yule ni baba wa utunzi wa hadithi Tanzania. Tunamrespect sana na tunampenda sana, maana tumesoma hadithi zake na umeona. Kwa hiyo unapozungumza after hadithi zetu, no, I mean after Eric Shigongo, nani anafuata Tanzania? Nani anafuata?
Na baada ya hadithi zetu naye anafuata napenda hadithi.
Hello babu, unakuja moto.
So nakuja moto tu, Watanzania wanapenda vitu vizuri. Mtanzania ukimpa kitu kizuri anafurahia. Kwa hiyo naamini kazi ambazo tunazifanya ni kali, ni nzuri bro. Trust me. Soma Nitekenye Huku Shemela. Nitekenye Huku?
Alafu kuna kitu kipya ndo kinaanza soon hapa, kinaitwa Namfikisha Kileleni.
Nitekenye Huku Shemela.
Ila da. Ila da. Sasa jiulize hii ya da hii imekuwaje? Yaani kuna nini humo ndani?
Story inayofuata ni nini tena? Watanzania waandishi jamani, msiniibie. Story inayofuata baada ya huyu hapa namfikisha kileleni. Inayofuata inaitwa Kibamia.
Sasa bwana, hii mbona itaenda ku.
Watanzania wengi, yani hata kwenye televisions na kwenye medias, radios mbalimbali, sanaa ya uandishi imekuwa inashushwa sana value. But we make sure we maintain it. We make sure. Yani hadithi zimekuwa zinasomwa tu kwenye magazeti bas. Na waandishi wanaopeleka stories zao kwenye magazeti wanalipwa hela kidogo. Nawaambia wenye magazeti wote, nishafanya kazi zao, wanalipwa hela. Sasa uweze kumsupport msanii mwandishi. Me I write a story, naandika story kali inavutia. Why do you pay me 30K per week? Kwa nini? Kwa nini? Unanishusha? I'm a star, najulikana Tanzania nzima. So you don't pay that little money for me. Trust me, never happens. Never, never. Na ninachoambia tu, mimi nitashughulikia hili swala. Mimi kama hadithi zetu nitashughulikia hili swala mpaka sanaa ya uandishi itapata value Tanzania. Ya kama Lamata anavyofanya kwenye kapuni, anapambania, amerudisha wasanii wale Johari, wasanii walikuwa wameshadharaulika, sasa hivi wanapata value.
Bwana, mbona hizi hadithi zenu zinakuaga eh?
Watanzania, in short, Watanzania wanapenda sana story za mapenzi. Yeah.
Na sisi tunajua kuwa Watanzania ni wagumu kidogo katika kusoma vitabu na eh?
Huo ni uongo, hiyo ni scenario ya ajabu. Hamna kitu kama hicho. Sisi tuna watu wanatulazimisha kila siku andika. Go to my page, andika hadithi zetu. Soma kwenye comment, nalazimishwa kila siku niandike story. Why? They will read, wanapenda kusoma. Wanasoma. Nani amekwambia kwamba Watanzania wapende kusoma? Wanasoma.
Na labda mpaka sasa hivi ambako tangu mlivyoanza kazi labda kuna maendeleo yote ambayo mnayaona kwa upande wenu kama da eh?
Hapo fursa zipo sasa hivi. Fursa zipo. Ingia kwenye YouTube channel, tengeneza akaunti yako, iwekee stories za kusikiliza, watu wasikilize, upate subscribers wengi, ulipo na Google. Kwa hiyo fursa zipo.